Si utamsalimia Alex.
Basi sawa, zimefika, usijali.
Haya, poa.
Haya, baadaye. Vipi?
Safi madam.
Mwenzangu, nimetoka huko nilikuwa naangalia angalia nyumba. Yaani ni mbaya, bora hii hapa tunayoishi.
Unajua madam, usistadu unakuponza sana. Hivi unadhani kwa eneo hili tunaloishi sisi utapata wapi nyumba unayoitaka wewe? Nyumba zetu ndo hizi hizi za makuti. Na tukubali kabisa tumeajiriwa na serikali tutumikie. Kwa hiyo tutafute pesa zetu tujenge hizo nyumba tunazozitaka.
Basi sawa. Nilikuwa na Zaituni. Hivi unajua Zaituni anakupenda sana. Hebu fanya mpango mapema bwana, umwe mtoto wa watu.
Ah, ni kweli madam, na ndio maana najitahidi kipindi hichi cha likizo nilikamilishe hilo. Yaani sihitaji tufungue shule niingie katika upweke.
We.
Nataka shule zikifunguliwa nirudi nikiwa na amani kabisa ya moyo.
Basi sawa.
Haina shida madam. Hivi nyumbani wanafahamu kama umekuja kwa ajili ya kunisaidia kufanya usafi?
Ndiyo, nafahamu, lakini pia nikutoe tu hofu juu ya hilo, kwa sababu mimi nyumbani kwetu wanaamini kwamba wewe unanipenda na ndio maana hawana wasiwasi kabisa.
Basi nashukuru.
Eh bwana vipi?
Safi.
Hi? Wewe upo huku? Sinakuuliza?
Ngusa, hebu acha kelele zako bwana. Unatakiwa ufike kwanza unasalimia, then nikutambulishe huyu ni nani. Mchumba wangu.
Hi?
Pia ni mke wangu mtarajiwa.
Mtume. Wewe umemnyunguza? Aya, mlizaje? Mlizaje? Sinakuuliza. Ah, lugha yako ya vitendo uliyozungumza nishaelewa. Nipe dili.
Hasa Ngusa, hilo dili utaenda kulifanya vipi wakati umelewa?
Angalia sasa. Unadharau udogo wa kufuli, unasahau kwamba ndo inaenda vitu vyote hivyo kwa ndani ya nyumba. Wewe aminia. Mimi na nguvu zangu niko very strong. Leta dili.
Alafu ndo tushamaliza sasa kufanya usafi. Hayo maji sijui kama yanahitajika hapa. Eti kuna haja ya maji hapa?
Ndiyo, mpe tu akachote ndoo moja hivi tumalize kufua.
Bahati yako Ngusa, shemeji yako akakutetea, ungekosa hela ya kulewa leo.
Na we bahati yako amenikonyeza. Inatumbua ipo hapa. 500 hii.
Ndio rafiki yako huyo?
Ndo ndugu yangu tena huyo. Utafanyaje?
Haya, ngoja nitume nikae zangu kimya, nisitaki kujaji mengi kuwahusu, maana
Zaituni wewe mzuri sana mke wangu. Okay, basi ngoja nakuja mara moja.
Hii? Wewe vipi mbona nishua? Unafuata mpaka huku unanidai au?
Ngusa, mimi nimekufuata hapa ili tuje kuongea.
Tuongee nini?
Alafu wewe kwa nini unafanya vitu ambavyo sio vizuri, vitu vya ajabu? Wewe unataka kuolewa hujui matatizo uliokuwa nayo. Umtaka kijiji cha huko umsababisha matatizo au unakuja na hapa unataka kumsababisha matatizo mwalimu watu inahusu?
Ngusa, naomba basi ujaribu kuifanya kuwa siri eh? Nakuomba.
Kuomba wewe siri kama hiyo ungeweza kuitunza. Kwa hiyo unadanganya watu wewe, kinachofanya unadanganya watu nini hapo mpaka wewe unashindwa kusema ukweli matatizo uliokuwa nayo nini?
Basi Ngusa, taratibu basi. Ngusa, mimi ninafanya hivyo kwa sababu tu ya kujenga.
Nafanya kwa sababu ya kujenga. Uongo uongo. Uwe unajenga, uwe unabomoa, uongo uongo. Kwa hiyo usiseme useme ukweli. Alafu mimi siwezi kufanya siri kwa sababu usilolijua ukitunza siri ambayo inakusumbua itakutoa damu za pua babu, inahusu.
Nakuomba sana Ngusa. Basi sikia. Shika hii hapa
Baridi.
eh. Fanya basi kula.
Baridi. Imeisha na kutunzia.
Ah, Ngusa.
Oyo.
Shwari.
Mimi mwenyewe babu. Aminia.
Zaituni, mbona umechelewa sana?
Tulikopo tuna story tu.
Lakini umechukua muda sana Zaituni.
Nikopo namwambia tuwahi kuleta maji nikamalizie kufua.
Alafu mimi wanamwambia huyu amepata mwanaume ambaye mzuri, mwalimu akitoka kufundisha watoto darasani, huyu anakufundisha mapenzi. Kwa hiyo tulia wewe Nsamboi baba, aminia. Hizo baba.
Angusa, mimi sikuwezi bwana.
Kweli.
Basi jitahidi uwahi kuleta maji ili amalizie kufua.
Wewe aminia, mimi siwezi kuzungumza chochote. Sio mezani unachosha nini? Wewe usiwe na mashaka, mimi ukishanifurahisha imeisha. Baridi. Aminia baba, maji yanakuja sasa hivi. Na lango maji nataka nikifika tu hapo.
Umekuwa ni mwanamke ambaye unanipa furaha siku zote, na napoliona tabasamu lako nimekuwa najisikia amani sana ndani ya moyo wangu, na nahisi utakuwa ni mwanamke bora katika maisha yangu. Zaituni, nakupenda sana, ndio maana nataka nifanye haraka iwezekanavyo, nifuate taratibu uwe mke wangu.
Lakini mbona bado mapema sana? Kwa nini usingesubiria kidogo?
Mpenzi wangu, katika vitu ambavyo hata Mwenyezi Mungu katuamuru tufanye haraka ni pamoja na hili la ndoa. Sasa kwa nini unataka kupingana na mpango wa Mungu?
Sawa, nimekuelewa. Ikiwa tayari wewe umesharidhia kufanya hivyo, tayari umeshaamua mimi kuwa mpenzi wako, na sio mpenzi wako tu, niwe mke wako, basi hilo halina shida. Acha nikusikilize wewe, maamuzi yote unayo wewe.
Na unajua nataka nifanye hivyo kwa sababu kipindi hichi ndio kipindi cha likizo. Kwa hiyo ninakuwa na nafasi ya kufanya vitu vingi. So tukiacha kufanya katika kipindi hichi, yawezekana tukashindwa kufanya. Sawa?
Basi sawa, mpenzi wangu, kila kitu ninakuachia wewe.
Nakupenda sana Zaituni.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Baba, yani hapo ugumu uko.
Tutajua tufanyeje na hilo linaweza. Baba yako akakataa kupokea barua yangu, akasema una tatizo. Hebu niambie una shida gani?
Alex, mimi sina tatizo lolote mbona. Labda tatizo nililokuwa nalo mimi ni kuhusu kwenda kupima, na kama kupima tayari tumeshapima wote, sisi tuko sawa, hakuna kitu kingine kilichobaki zaidi ya ndoa. Ni hivyo tu, hata babangu pia. Hilo ndo tatizo lililokuwa linamsumbua sana, kutaka uhakika. Lakini pia kama yeye amekwambia kuna tatizo na bado unahisi kuna tatizo, unaweza kuongea naye vizuri, ila kwa mimi niko sawa.
Baba yako ni mtu ana akili zake timamu, Zaituni. Alafu tambua mimi nakupenda sana Zaituni, nakupenda mno. Nafanya haya yote ni kwa sababu nakupenda, nahitaji kukusaidia. Sasa utapoendelea kunificha sijui nini ambacho unakifanya, hebu niambie una tatizo gani?
Alex, kama nilivyokuambia, mimi sina shida.
Upo sawa? Basi naomba kaniletee maji ndani, alafu ujiandae nikusindikize nyumbani.
Wewe umemlunguza? Aya, mmezaaje? Mmezaaje?
Nimekuita hapa mwanangu Zaituni, nikuulize, unataka kuolewa?
Ndiyo,
Nakuuliza tena kwa mara pili, unataka kuolewa?
ndiyo baba, mimi nipo tayari.
Haya, wewe una matatizo gani?
Mimi nilivyotoka hapa siku ile sikuweza kupata usingizi kabisa na sikubweteka. Kama ulivyoniambia tufanye uchunguzi, niendelee na uchunguzi wangu. Kumbe baba Zaituni,
Kunihadisia ninachokijua, hayo ni matumizi mabaya ya hadithi. Hivi kijana, nataka nikuulize, ukiachana na ushenga huu ulionituma, unazijua kazi zangu nyingine?
ya wewe ni mtabibu mzuri sana hapa kijijini na unasaidia watu kuwatibu matatizo yao kupitia dawa za asili.
Sadakta, umesema vizuri sana. Sasa mimi najua matatizo yote ya mpenzi wako Zaituni na nimeshapata njia ya tiba zake.
Sasa ni njia ipi ambayo tunaweza ikasaidia kumtibu Zaituni? Unaweza kuniambia?
Tatizo la Zaituni, alikula tunda, na wote hao waliokula lile tunda wote wamepata matatizo mbalimbali, na tunda hilo lilikuwa hili moja. Hivi sasa hilo tunda halipo, limeliwa.
Hiyo baba, unataka kuniambia Zaituni hawezi tena kupona?
Hebu kwanza nielewe vizuri, nisikilize mimi ninavyoongea. Dawa pekee ya Zaituni kupona, lazima atafutwe aliyokula hilo tunda. Hiyo ndo dawa pekee.
Sasa nampataje? Unaweza ukanipa mwongozo namna ya kumpata huyo mtu?
Hapo sasa mimi ndo nachanganyikiwa, nashindwa kujua, maana nimefanya kila njia, ila kwa mwongozo niliyoupata, kuna kijana mmoja hivi anaishi kijiji cha tano kuelekea mashariki. Huyo kijana ni mrefu mweusi na jina lake linaanzia M.
Kwa baba, hivi kweli unadhani naweza nikampata huyo mtu?
Unajua kijana, kujaribu kufanya ni bora zaidi kuliko kuto kufanya alafu ukajutia kwa nini ukufanya.
Wewe wewe. Hivyo mwanaume unajielewa kweli? Unaniachia 500 inasaidia nini? 500. Unajielewa kweli? Pumbafu wewe.
Nisikilizeni kwa mke wangu, mimi nimekuachia bajeti hii, unanunua miogo mitatu inabakia 200, unanunua juisi ya 200. Mimi naenda kutafuta mtonyo wa hela ili mradi niweze kukuletea ukalangize jikoni huko. Vumilia bwana.
Du! Eh bwana, si umeona? Ndio maana nakwambia kila siku bora ukosee kila kitu lakini usikosee kuoa. Azama akudunda nje mchana kweupe, watu wote wanakuangalia oh, na kitu kizuri. Ah, nani mwanaume kati yenu? Mwenyewe.
Nisikilize nikwambie, wewe unakuwa kama una akili. Sisi ndo maaba yetu haya, tushazoeshana. Unakuja kuingilia familia za watu, unakuwa kama jinga jinga bwana.
Tume kwa haya ndo mapenzi, ndo mahaba.
Haya ni maaba wenyewe, tunapendana, si umeona?
Bwana kweli usimlaumu Kobe kutembea na mzigo. Tambua yeye ndo nyumba yake. Leo ndo umegundua. Twende ngakupeleke benki ukapate mahela.
Una benki jinga wewe.
Twende ngakupe hela wewe, mimi nina benki. Wewe uko mtoto.
Ah, Mwalimu Alex, karibu sana bwana.
Naam ndugu yangu. Shukrani sana.
Karibu sana ndugu yangu.
Ndio.
Hapa ndio nyumbani, ndio ninapoishi hapa.
Naona mazingira bado ni yale yale.
Yale yale ndugu yangu. Ah, si unajua tena. Wenyewe wanasema unachokipanda ndio unachokivuna. Hiki ndio ninachokipanda mimi ndugu yangu. Karibu sana bwana.
Hapana, Mungu ni mwema.
Ndio, karibu sana ndugu yangu bwana. Ngoja. Naam.
Ndio.
Ah, ndugu yangu umenifurahisha ujio wako huu. Nakumbuka mbali kweli.
Miaka mingi sana.
Ni kweli. Sasa
Miaka mingi sana ndio.
wewe umeshafika.
Kabisa.
Wewe jisikia uko nyumbani. Ngoja mimi nikuache mara moja nifanye mazingira kidogo pate riziki.
Sawa, sio mbaya.
Karibu bwana ndugu yangu.
Haina.
Alex. Miaka mingi ndugu yangu. Alex ndugu yangu. Karibu sana nyumbani. Nimefurahi sana kuonana na wewe kwa mara nyingine tena. Tumepotezana muda mrefu sana tangia tuko wadogo tukiwa tuko shuleni. Ni kweli milima haikutani, wanadamu wanakutana. Alex, labda nikwambie kitu kimoja. Binafsi kwenye moyo wangu siamini kabisa na hilo jambo ambalo unaniambia. Nakubaliana na wewe kwa sababu wewe una akili timamu na pia ni msomi. Alex, kwa sasa nina muda mchache sana kuwepo hapa nyumbani, takriban siku 3. Mimi niko tayari kukusaidia, lakini kwa sasa ni vyema tungeanza sasa ili tuweze kuzitumia hizo siku 3 vizuri, ili swala lako liweze kukamilika.
Mimi ndugu yangu, Kwanza nikushukuru sana sana, na niseme Mwenyezi Mungu mkubwa, kwa sababu pia tumekutana, ilikuwa ni dharura sana. Naamini kabisa ndugu yangu utanisaidia jambo langu na litaenda sawa. Kwa nakuomba sana sana unisaidie ili jambo langu likamilike.
Haina shida. Ila mimi ningeomba sasa tuelekee kumtafuta huyo mtu. Ndugu yangu, tushatembea sana lakini tumeshindwa kufanikiwa. Kesho nayo usiku ningeomba tena tukapumzike, alafu kesho tujue tunaamka vipi.
Sawa, madamu umeongea wewe na ndo mwenyeji wangu, mimi nimekuelewa. Twende tukapumzike ili kesho tujue tunafanyaje.
Ni kweli, na haina haja ya kukata tamaa. Mimi nakuahidi nitakusaidia na tutafanikiwa.
Mtume Rabi.
Nilikwambia Kundambanda, usiponilipa pesa yangu litakukuta jambo.
Vumilia mwanangu, atarudi tu, kwani kwenye uvumilivu kuna akiba kubwa sana ya furaha baadaye. Mama,
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Basi acha mimi niende.
nenda kwa amani, nenda kwa amani Zaituni, eh? Vumilia, atarudi tu. Hebu rudi hapa, rudi hapa. Unaenda wapi? Nakuuliza, huku unaenda wapi? Sitaki kukuona hapa, sitaki uingie nyumbani kwangu. Wewe unakwenda kuvunja ndoa ya mtu kwa sababu ya pesa. Pesa nini bwana? Pesa matumizi leo nazo, kesho unavunja utu kwa sababu ya pesa. Wewe kweli? Nenda kaombe msamaha.
Lakini baba, labda tu mimi nikufahamishe, yule nishamuomba radhi na yote ameshaisha.
Mimi nitaamini vipi?
Mimi nitaamini vipi? Nenda kamlete hapa, umwombe msamaha na mimi nipo nihakikishe. Kinyume cha hapo hapa sitaki kuona. Sikiliza nikwambie, ni bora uhukumiwe na hakimu kuliko kuhukumiwa na wazazi wako. Hakuna mtu wote wa kukusaidia na wa kukugombelezea, na itakuwa laana. Nenda kaombe radhi, nenda bwana, toka, nenda. We mjinga sana wewe, ha! Unavunja ndoa wakati mimi najenga ndoa za watu hapa, na umaarufu wangu naishi, naaminika. Wewe unataka unitoe uaminifu mimi? Wewe nenda, nisikuone hapa mpaka unaomba msamaha, unakuja naye hapa. Pumbavu sana wewe, njongwa njongwa njongwa, unavunja ndoa za watu tu.
Kiukweli yaani mimi inaniumiza sana, na sijui mimi ili tatizo langu litaisha lini, na nakuwa saa ikishafika tu saa 6 za usiku, lakini baada ya muda mfupi tu hali yangu inajirudia tena, baada tu ya kumaliza haja. Sawa, hata mimi pia najitahidi kuizoea hii hali, lakini inashindikana. Ni kwa sababu hata mimi pia nina hisia kama binadamu wengine.
Pole, usijali, utakuwa sawa tu. Hata Alex ameenda kukupambania wewe. Ipo siku utashinda. Usiwe mnyonge kiasi hicho. Halo?
Viola.
Nakupigia simu muda wote upokee. Mtoto wa watu yuko hapa, afu saizi ishakuwa usiku, anataka aondoke.
Oh, sorry, yawezekana naye huku niliko mtandao unasumbua. Hebu mpe simu.
Aya, huyu hapa, ongea naye.
Alo Alex.
Naambie mpenzi wangu Zaituni.
Alex,
Mpenzi wangu.
vipi, uko poa?
Mimi niko poa, Mungu ni mwema. Sijui wewe.
Umefanikiwa Alex?
Hapana, sijafanikiwa mpenzi wangu. Ila naendelea kupambana kwa ajili yako. Yote ni kwa sababu nakupenda. Alafu hata yule alikuwa anajaribu kunisaidia kumpata huyo mtu, naye akapata dharura, akasema kuna sehemu anaenda kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo nitajitahidi kuendelea kupambana. Kesho asubuhi nimtafute. Ikishindikana basi jioni nitarejea nyumbani. Lakini nikwambie kitu Zaituni, nakupenda sana mpenzi wangu, na kwa kuwa nimeamua kulifanya hili jambo sintokata tamaa, nitaendelea kumtafuta huyo mtu. Ikishindikana, nadhani mpaka kesho jioni naweza nikarudi tukaonana, mpenzi wangu. Halo? Halo? Hello? Zaituni, nakupenda sana. Ndio maana nataka nifanye haraka iwezekanavyo, nifuate taratibu uwe mke wangu. Zaituni, hello? Hello?
Zaituni mwanangu, nataka nikwambie kitu. Hata chongo huwa na thamani mbele ya msafara wa vipofu, na kila mtu katika hii dunia ana umuhimu wake, na kila umuhimu wa mtu huonekana kwa wakati wake. Ombi langu mwanangu, matatizo yako yafanye yawe yako, usiyafanye matatizo yako yakawa matatizo kwa wenzako. Kataa barua, kataa kuolewa. Nadhani umenielewa.
Usilie.
Hello?
Ndo naandika kwa kitu gani?
Nishakwambia andika taarifa yako, naondoka, usinisumbue.
Yaani mtoto wa kike anajiamini kweli yani.
Chana boya wewe. Hausumbui.
Tena jitu lenyewe lilipata yani. Sakala mkubwa yani.
Unafumania hata maisha dharau hapa. Sikiliza kwa makini, sawa? Mimi Kunda Mbanda nimeandika talaka tatu, nimemwacha huyo binti ajue maisha yake na mimi maisha yangu. Nikifa sinzike, akifa simzike. Kila mtu ajue maisha yake. Sura yake baya kama jini, akwende, talaka imeisha. Umeelewa?
Mimi nimekuelewa. Lakini ulivyosema hapa nimeandika mimi talaka katuma andika wewe Ngwise bwana.
Kwa niaba we boya, wewe unaweza kusoma na kuandika au nikupe uandike mwenyewe?
Endelea.
Tayari za paya. Saini hapa.
Wanjinga just saini huku nje.
Sio yule boya, ulisaini wewe, wewe ndio umetaka.
Kugafilika bwana, hasira wewe.
Afu wewe mjinga mkubwa, nisikilize. Na naondoka, utabaki humu ndani.
Wewe boya ni baki mundani mimi mke wake.
Wanaume gani msiojielewa nyie? Eh? Wanaume gani msiojielewa nyie?
Nini?
Nishakwambia ukome, unikome.
Koma mwenyewe usinitishie.
Na naondoka, ndio utabaki humu ndani. Utakuwa mke wake huyu.
Hii? Wewe viatu vya kunitukana unanimudu eh? Nakubabua. Hai una mbona?
Talaka gani unaondoka na mizigo nzima huo?
Amna daftari wewe, unajua ni shilingi ngapi?
Talaka unachukua daftari zima bwana.
Achana naye boya, kwenda tununue ingine.
Lakini Ngwise, tuongee ukweli.
Eh.
Jioni leo mimi na rafiki yangu leo.
Hii? Soko nataka ya nani?
Mimi na mwanamke wangu nampenda bwana.
Wewe boya ni
Wewe umenitia vishawishi.
sasa kushaisha kati majadiliano, umemfumania yule.
Mimi mwenyewe nishazoea. Madhehebu ya kupigwa pigwa, mwili wangu ushazoea.
Hebu kwa
Hata nipige nani bwana?
wewe nitakupiga mimi leo. Sio nitakupiga. Hebu kwa msimamo bwana. Wewe ushaenda tuangalie maisha mengine, nitakutafutia mwanamke piskali na kuja kukaa hapa. Achana naye yule boya anzao.
Yaani kweli wewe mbutuka kweli. Yaani mimi unitafutie mwanamke mwingine wewe.
Basi single hapo mimbo yetu sasa niko single. Na enjoy.
Nisikilize kweli nikwambie bwana.
Ne.
Mke ana raha yake bwana. Milo inaniuma kweli.
Wewe mfumania huyu.
Kufumania kitu gani bwana? Jakita kinifumania mimi ikikwaje? Lakini hata mimi yule.
Yeah. Bwana wewe tujue mwenyewe mara mtu majadiliana. Mimi nimeandika mwacha aende, nitakufutia mwanamke mwingine mzuri atakuja sasa.
Tatizo nimemsoma tabia yake yule. Na ni chanzo ya mikiki kupigwa pigwa.
Da, bwana jamaa bora sijai kuona.
Bwana, nimekosa bwana samaki yenyewe. Yaani wapo ila sijawapenda, kuna visamaki vidogo vidogo hivi. Na mimi mara nyingi waga napendaga kula ninachokipenda na nilichokizoea. Sasa vile vitu tu ili mradi kula kwa sababu umevikuta vina madhara muda mwingine. Kwa sababu mimi nakumbuka hata zamani sana ilishawahi kunitokea hali kama hiyo. Niliwahi kulaga kitu mfano wa tunda hivi, ambayo ili tunda baada ya kulila, bwana we, nilipoteza fahamu zaidi ya lisali moja na nusu. Baadaye nakuja kuinuka sielewi nini kinaendelea.
Kwa hiyo tangu siku zile nikajifunza sio kila kitu tu unachokiona unakila kwa sababu kina nguvu ya kuliwa.
Sasa samani, habari yako?
Mie?
Ya.
Ah, njema, vipi?
Nahisi kabisa mtu ambaye nilikuwa namtafuta kwa muda mrefu na nahitaji kuonana naye ni wewe.
Eh? Yaani sijakuelewa bado. Eh? Unanitafuta?
Ndio.
Unanitafuta kwa vipi yani?
Kulingana na maongezi ambayo mlikuwa mnaongea hapo, ya ni mtu sahihi ambaye anaweza kanisaidia shida yangu.
Yaani nikusaidie samaki au ni nini yani?
Hapana, tafadhali kama hutojali, utapomaliza kupata chakula tutoke kidogo faragha tuongee. Nakuomba tafadhali, tafadhali sana.
Basi haina shida. Sawa, endelea kula ndugu yangu. Yaani kwa maelezo ambayo umenipa ni kweli kabisa hiyo hali mimi ndio ilinitokea. Na wala hujakosea. Mimi ndo naitwa Madebe Ibn Lidai. Lakini mimi alinichanganya hilo, kinachonichanganya hiyo hoja yako kusema kwamba mimi inatakiwa nikatembee na mpenzi wako ndio wewe kuna kitu ambacho utanufaika au utamuoa. Hilo ndo kitu ambacho kinachonichanganya. Yaani najiuliza tu katika akili ya kawaida. Kwa mfano mimi nikatekeleza hayo maagizo yako, wewe utanichukuliaje?
Bwana Madebe, nadhani mimi ndio mwenye mchumba na ule mimi ni mpenzi wangu. Mimi ndo nimeamua wewe unisaidie hilo jambo. Kwa nakuomba sana, naomba ukanifanyie jambo langu kikamilifu tafadhali.
Yaani nipo wakati mgumu sana yani. Sasa mimi naomba nikuulize kitu. Yaani kwa mfano nimeenda nimefanya hilo jambo. Kwa sababu matokeo ya hiko kitu tunachotakiwa kwenda kukifanya kina mambo mengi. Kuna maradhi, kuna vitu vingine vinawezekana vikaibuka hapo. Yaani mimi nanufaika nini na hiko nitakachokifanya?
Mimi nikuondoe wasiwasi kwamba hiyo ni kazi, hautoifanya bure.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi nanufaika nini? Yaani nikishafanya au niende nikafanye tu kwa ajili ya kupata uroda? Ah, hapana. Yaani hiyo shida sina. Yaani mimi nanufaika nini kufanya hiko kitu? Kuna nini mimi napata?
Mimi Bwana Madebe, pindi utaponifanyia kazi yangu kifasaha, nitakulipa vizuri tu, na sidhani kama kuna tatizo lolote. Nikutoa wasiwasi tu kwamba pangekuwa kuna tatizo tusingeweza kukaa tukaongea hapa mbele ya rafiki yako na watu. Kwa mimi ni mtu mwema tu, ndio maana nimekuita tukakaa tukaongea. Naomba unisaidie jambo langu, kwa sababu usipolitekeleza mimi nitashindwa kumwoa yule mchumba wangu.
Sasa hapo Madebe, mimi nitoe ushauri, naomba nichangie kidogo. Hiyo inatakiwa uichukulie kama kazi, yani uichukulie kama tenda ambayo imekuja au ni riziki ambayo Mwenyezi Mungu amekuletea ghafla, kwa sababu unaweza ukapishana nayo leo, lakini kesho ukaja kuikumbuka tena. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna matatizo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo tunaondokaje ondokaje? Kwa sababu kuna shughuli tunazifanya hapa, manake hiyo siku mimi tukienda kuna shughuli nitaziacha hapa ambazo mimi zinaniingizia kipato kila siku. Najua huko ni ajira, lakini je, kabla ya kuondoka kuna chochote ambacho tunaweza tukakipata?
Mimi siku ambayo nyinyi mnakuja kunifanyia hiyo kazi nitakulipa 200,000 kwa ajili ya hiyo pesa kuachia familia, na nadhani ni hivyo.
Alafu tukishamaliza hiyo kazi kuna hela nyingine.
Nifanyie kwanza kazi yako Bwana Madebe, and then mimi nitakupa, kwa sababu lisipofanyika hili sitoweza kumuoa yule mchumba wangu. Tafadhali nakuomba sana.
Unasemaje bwana Mkamba?
Mimi naona fresh.
Basi haina shida ndugu yangu.
Alex, huyu unayemuona hapa Bwana Madebe na Zaituni, baba mmoja mama mmoja. Mimi nasema kwanza nashukuru sana, nashukuru kwa ujio wake. Nina imani sasa Zaituni atapona. Kwa nini nilikuwa naishi na Zaituni? Huyu alipata matatizo ya akili, akapotea muda mrefu, hakuonekana hapa. Na Zaituni ndio tatizo lile lilomkuta. Lakini narudia tena kusema nashukuru kashafika. Sasa familia itarudi katika amani, tiba itakuwa imepatikana na hakuna mwingine wa kuweza kulitatua hili, ni huyu Bwana Madebe. Najua roho yako ilivyo na najua mapenzi yako katika familia hii. Sasa ili tuishi kwa amani, dada yako nayo yawe na furaha, na kuomba sana utusaidie kwa hili. Madebe, huu ni muda mwafaka na muda unazidi kwenda. Wewe ndio tegemeo, wewe ndio utakayemfanya Zaituni aishi katika maisha kama wanawake wengine. Najua moyo wako umebeba simanzi, lakini nakuomba ili ufanye kama tiba. Hakuna mwingine anaweza kumponya zaidi yako.
Mjomba, mimi bwana nikushukuru sana. Na vile vile nimefurahi kwa kupajua hapa nyumbani. Kwa hiyo lengo langu ni kukuaga. Nimeamua kurejea kule. Na hapa mimi nimeshapajua, muda wowote na wakati wowote naweza nikafika. Kitu kingine, naomba usisahau kumwambia shemeji yangu mtarajiwa kwamba mimi nimefanya kama dawa na nimefanya kutokana na maelekezo ulionielekeza wewe. Sihitaji tena kulipwa.
Nashukuru sana, ujio wako umekuwa ni ukombozi katika familia yangu. Unamfanya Zaituni sasa aishi katika maisha ya furaha. Najua huwezi kukaa hapa ukauacha mji wako, umeshaanzisha mji, ni lazima urudi kwako. Nasema mimi nashukuru sana, lakini naona sura yako kama imebeba jambo. Mimi nikutoe wasiwasi kwa hicho ulichokifanya, naomba moyo wako usijutie.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa na Mimi niwatakie maisha mema. Nashukuru, nashukuru mjomba.
Wanangu, tusimlaumu Mungu kwa kumuumba simba, tumshukuru kwa kumnyima mabawa. Na hii ndio tafsiri kubwa ya maisha, kupambania kila unachokitaka mpaka ukipate. Nasema wanangu, nawatakia kila la heri katika maisha yenu ya ndoa. Nasema Alex, wewe ni shujaa.